Kongamano la kutathmini maendeleo katika maeneo kame linaendelea katika eneo la Kashaunet katika kaunti ya Pokot Magharibi, ambapo zaidi ya magavana 11 wanahudhuria. Dhima kuu ni kuboresha ufugaji, miundo msingi, mali asili na rasilimali muhimu katika maeneo haya. Na sasa moja kwa moja tunaungana na mwanahabari wetu Elvis Kosgei ambaye amekuwa akifuatilia kongamano hili ili aweze kutupa zaidi kuhusiana na yale ambayo yamezungumziwa hii leo. Kwako Elvis.
Naam, Kilobi, ni siku iliyotawaliwa na baadhi tu ya viongozi hasa kutoka maeneo ambayo umetaja, huku baadhi yao wakisema kwamba wamefaidika pakubwa hasa kuhusiana na kongamano la leo, huku wakisema kwamba endapo wataweza kufika kwenye kaunti zao basi watatumia dhima kuu ya maendeleo mashinani ili kutathmini baadhi ya miradi hasa katika kaunti zile ambazo zimetajwa. Na tunajiunga tuna gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi ambaye ndio gavana mwenyeji ambaye alialika zaidi ya magavana 11 sasa siku ya leo ili kutathmini maendeleo hasa katika eneo hili. Asante sana bwana gavana kwa kujiunga nasi kwenye KTN News.
Asante sana.
Naam, siku ya leo kwako ulikuwa umesubiria sana, manake wageni walikuwa wameweza kufika hapa siku ya leo, magavana mbalimbali, tulisikia hotuba magavana wakiweza kueleza jinsi wangeweza kufanya maendeleo katika kaunti yao. Binafsi yako leo utasema siku imekuwaje?
Kwanza nataka ni shukuru wenzangu wote ambao walikuja hapa kutoka kila kona ya nchi ya Kenya, especially wale wako kwa kongamano hili la FCDC kiongozwa na chairman wetu kwa sasa Governor Roba ambaye ni governor ya Mandera. Na leo tangu jana tulijiandaa kupokea wageni, na leo tumepitia series ya meetings na programs pamoja na wahisani wetu ambao wanafanya kazi pamoja na sisi kwa hizi counties, World Bank, FAO, World Vision, government agencies kama CRA, KENHA na REA ile ya stima mashinani, na kila mahali watu walikuwa wengi sana. Na pia tulipokea wageni kutoka kila mahali, especially majirani wangu wa Trans Nzoia. Kama Governor Trans Nzoia alikuwa hapa kama witness. Governor Elgeyo Marakwet pia alikuja, na governors karibu watatu kutoka Uganda wanaitwa LC5, wale ambao tunapakana na wao kutoka Bukwo district, kutoka Kween district, Amudat district mpaka Moroto district kwa Karamoja. Na tulipitia programs mingi kusemesana marginalized counties na ASAL regions kama sisi tutaweza kufanya namna gani tuweze kuinua maendeleo ya huku kwetu. Kwanza kueradicate poverty ambayo bado imedumu pande hii, kueradicate mambo ya ujinga kwa kusomesha watu watoto shuleni hata na watu wazima, na umaskini ya kila aina na magonjwa ambayo yamezidi umuhimu. Tutaweza kufanyaje to tap into donor community waweze kutusaidia. We have County Referral Hospital Kapenguria hapa ambayo inahudumia watu mpaka kutoka Uganda, hata wengine kutoka Sudan. Tunatibiwa hapa na tunataka namna ya kupata pesa tuweze kujenga good referral hospital na tuwe na training ya madaktari wetu, capacity building, dawa ya kutosha na mambo kama hayo ndio tumekuwa tukipitia. Alafu pia sisi tumeunganishwa na upendo ya wanyama, love for pastoralism. Na kwa sababu maisha yetu inazunguka hiyo na economy yetu inazunguka mambo ya wanyama, ng'ombe, mbuzi, kondoo, tunijiuliza namna gani tutafanya ili tuweze kuwa na wanyama wazuri wenye bei ya nyama hapa na nje ya Kenya iwe very attractive kama vile Botswana yao inakuwa. Na sasa tumesema we need to create counties yetu iwe kama disease free zone, na itaitaka Marshall Plan kubwa sana and a lot of money, billions, tuweze kutibu ng'ombe kila mwaka na kucreate those areas na kugazette certain regions ndio watu wasihamahame na kufugafuga na ng'ombe. Itatusaidia kwa sababu kwa muda mrefu Wakenya walikuwa wanafikiri huku watu wanaibaiba ng'ombe. To create those zones na areas, it's very easy to detect ng'ombe yenye imetoka upande gani, imeenda upande gani.
Na ile ng'ombe imeweza kupitia series ya vaccination, inapewa alama. So it's not very easy to kuwa na hiyo nini. Na pengine mliona hata leo sisi West Pokot tumekuja na program ya upgrading local indigenous cows, ije iwe level ya ng'ombe ambayo iko na nyama na maziwa na hata distinction, huwezi kutangatanga tu kupatikana kwa ng'ombe ya wengine. Na tu demonstrate today kwa kupeana ng'ombe kwa majirani wetu wenye tulikuwa adui ya kweli kwa muda mrefu, tulikuwa tukipeana ng'ombe, tukapeana kwa sababu tulikuwa na dividends ya amani, tupeane tuonyeshe goodwill, tupeana Uganda, Karamojong na Sapiny of Uganda and so on and so on. So this is what you saw today, na bado tuna makusudio na matarajio kwamba tukiendelea hivi area hizi ambazo zimekuwa ikuwa locked zitafunguka na Wakenya wataflock kuja kufanya biashara na kupata kuenjoy nchi yao pia, tuweze kuwa na stima ya kutosha pande hii, barabara ya kutosha, maji ya kutosha, meaning opportunities will be happening. Those of you who don't know where to invest kwa huko kwenu, sasa mnaweza kupata nafasi ya kuja huko kwetu. Of course huwezi tembea tu for, lazima ukuje upitie programs, usaidiwe namna ya kuinvest. Tutakuwa na opportunities ya ukitaka kuja kufanya massive irrigation farming, unakuja kusaini na sisi for the next 30 50 years, tutakupea, lakini utafuata program namna ya kufanya na namna ya kulipa na add value. Otherwise sio mtu yeyote anauza tu kuinvest just like that. Yeah.
Asante sana. Najua siku ya kesho tutakuwa pamoja na siku ya Alhamisi, na najua wakazi wanatazamia mengi.
Ndio, naam.
Okay. Naam, Kilobi, umemsikia gavana hasa wa Pokot Magharibi akisema nafasi ambazo zitapatikana hapa, huku akisema kwamba inatoa nafasi nzuri kwa wawekezaji, na endapo miaka 15 ambayo inakuja, basi maeneo haya yatakuwa ni vivutio vikuu hasa kuweza kuwatoa Kenya kutoka pande mbalimbali za humu nchini na kuja kuwekeza katika maeneo haya ambayo yamedhaniwa kwa miaka mingi kwamba yamekuwa ni maeneo kame. Kutoka kwangu Elvis Kosgei, sina la ziada. Kesho tutakuwa tumekita kambi katika kaunti hii ya Pokot Magharibi na tutawajuza mengi ambayo yatakuwa yakifanyika, huku tukitaraji kwamba kuna msafara ule labda kuunganisha baadhi ya Wakenya hasa kaunti jirani pamoja na nchi jirani ya Uganda ambayo gavana aliweza kutaja. Kilobi.
Naam, asante sana mwenzangu Elvis Kosgei, na bila shaka mtazamaji, jinsi alivyosema, kesho pia ni siku tutakuwa huko katika kaunti ya West Pokot tukuletee zaidi kwa yale ambayo yatajiri katika mkutano ambao unaendelea. Tukiendelea na taarifa zetu, shughuli za bunge la Senate zilitatizika kwa muda baada ya baadhi ya maseneta wa kike kuwasili kwenye kikao cha bunge hilo wakiwa wamefunga vitambaa vyeupe kichwani kama njia ya kusisitiza maafikiano yao kwa mswada wa jinsia. Mjadala hata hivyo ulichacha maseneta wanaume walipotaja kubaguliwa katika kuafikia ndoto ya mswada huo, ambapo baadaye wengine wao walijumuika na kuvalia vitambaa hivyo. Mwanahabari wetu Cecilia Wakesho na taarifa hiyo.
I know this is a responsible house.
Baadhi ya maseneta wa kike waliamua kuwasilisha kero la kutoafikiwa kwa mswada wa jinsia takriban mwongo mmoja tangu kupitishwa kwa katiba ya sasa mwaka 2010. Mwanzo wa kikao hicho ukatengwa kujadili hatua ya maseneta hao.
Is it in order that senators, more than 10 senators, are wearing something, Mr. Speaker, that looks like a religious sect and without the notice of the House?
Can we have a two-third gender rule? Because the two-third gender rule says not either of the genders should be more than two-thirds. It doesn't discriminate on men, and we are saying our brothers and our brothers from all the divides, can you join us in this statement?
Nao maseneta wa kiume wakilalamikia kubaguliwa katika kuwasilisha ujumbe huo, wakishikilia kwamba wengi wao wanayo nia njema katika kuafikia ndoto ya mswada huo tata.
Some of us, in fact, Madam Speaker, I was an honorary member of KEWOPA as a man because we were supporting their cause. But for as long as you make it us versus you, men versus women, immediately you bring the agenda to the house, there's a divide.
I want to remind our fellow members that if you go to the history of the suffragette movement, when women were struggling for the right to vote, and it took quite a long time, they were going on hunger strike as a basis for freedom of expression, to make the world know about the urgency of the moment.
Hatimaye maseneta wote walionekana kuwa na sauti moja Kwenye suala ambalo limekuwa donda ndugu. Takriban majuma mawili yaliyopita, wabunge wa kike kwenye bunge la kitaifa waliwashangaza wabunge wenzao walipowasili kwenye vikao wakiwa wamevalia vitambara hivyo vyeupe, ambapo waliapa kuendelea na hatua hiyo kila Jumatano hadi bunge litakapoafikia mswada huo. Cecily Wakesho, KTN News.
Na washukiwa wawili wa ujambazi wameuawa kwa kupigwa risasi mapema hii leo katika eneo la Karuguru, eneo bunge la Ruiru. Kulingana na kinara wa polisi wa Ruiru James Ngetich, wawili hao ni miongoni mwa genge la wahuni linalowahangaisha wakazi katika eneo la Juja usiku kucha.
40 ya washukiwa hawa wa wizi ilitimu leo sehemu ya Kamakis iliyoko kilomita chache tu kutoka barabara ya Eastern Bypass baada ya kukumbana na mauti yao kupitia mtutu wa bunduki ya polisi. Wakazi wakitizama kwa mshtuko mkubwa, wengi wakionekana kuponda mshahara wa dhambi. Inakisiwa kwamba wawili hawa ni miongoni mwa genge la majambazi 10 waliovunja nyumba kadhaa mtaani humo na kuiba mali ya wakazi wa Juja. Gari hili waliloliiba likitumika kusafirisha mali hiyo ya wizi.
Officers gave chase to the robbers, and the robbers managed to hike motorcycles, and they found their way up to Kamakis, where we are now. So this is a gang that was armed. When officers challenged them, they exchanged fire with the officers, and officers fatally injured two of them. The vehicle which was used to rob has been recovered and was towed to Kasarani police station. So what we are sending to the criminals is they have no place to hide, because they started the robbery at Juja, and we got information and our team swung into action, and that is why we were able to get them. So the robbers, we are saying that they have nowhere to run to.
Licha ya wenzao 8 kufanikiwa kutoroka, polisi wameapa kutolegeza kamba ili kuimarisha usalama. Miili ya wawili hao ilisafirishwa hadi chumba cha kuhifadhi maiti cha City. Nikiripotia KTN News, jina langu ni Ibrahim Karanja Mwaura.
Na kaunti ya Taita Taveta ni ngome kubwa ya visa vya uhasama baina ya wanyamapori na wanadamu. Wanyamapori husababisha vifo, majeraha na uharibifu wa mali ya binadamu. Afisa wa shirika la KWS katika mbuga ya Tsavo, Zainabu Salim, amesema kwamba suluhu inatafutwa ili kuepuka hasara zaidi ambayo inachangiwa na uhasama huo.
Wananchi wenyewe wakakubali, wakasema tunapenda tuwekewe waya, na wakakubali ya kwamba waya huu utawekwa katikati ya community na ranches. Na wakati huu ninapoongea tumeshamaliza kilomita 16 ziko na moto na zinafanya kazi sawa sawa. Umeanzia mahali inaitwa Mwatate Sisal Estate, mahali fence yao imeishia, na unaenda mpaka ushikane na fence ya Sarova Salt Lake. Hapo ndio itaenda kushikana na waya nyingine. Itakuwa imezuia wanyama wa pori watakapokuwa wanapita kwa ranches, hawataweza kuingia sehemu ama maeneo ambayo wananchi wanafanya shughuli zao.
Kuna ndovu, kuna nyoka, kuna viboko. So ni kesi nyingi kama medical officer, senior medical officers nimewahi kuziona. Wengi wanakuja wameumwa, wengi wamekuja wameumwa na viboko, wengi wamepigwa na ndovu. Ni kesi nyingi, si kesi ambayo ni moja katika eneo zima hili la Taveta hapa.
Na huku ripoti zikiibuka kuhusu uwezekano wa kuunganishwa kwa huduma ya polisi wa kawaida na wenzao wa utawala, hisia mseto zinazidi kuchangiwa na Wakenya wakiashiria kutoshawishiwa kwao na uamuzi huu, wengi wakielezea vikwazo vinavyotarajiwa kuibuka. Na kama anavyoarifu Ibrahim Karanja, mdahalo huu umewaacha wengi na maswali bila majibu kuhusu uwezekano wa kufanikishwa kwa hatua hii.
Ni mdahalo ambao umezidi kuibua masuala kinzani, wanaoiunga mkono wakisema kwamba hatua ya kuviunganisha vitengo hivi viwili vya polisi itasaidia kuimarisha huduma za polisi, huku wanaoipinga wakisema kwamba kinyume na inavyotarajiwa, hatua hii huenda ikasambaratisha huduma. Waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i akizungumza katika taasisi ya mafunzo ya uongozi hapa jijini Nairobi, akiguzilia japo kidogo malengo ya hatua hii.
The police department should know this. Our president Is focused and very committed to the welfare of the police. And the new trajectory of reform that the president is driving will change your lives, and it's going to address some of the issues that have been sticky for a long time.
Licha ya ahadi hizi zinazoonekana kuvutia wengi, baadhi ya maafisa haswa wa utawala wakionyesha hofu yao, huku wengi wakisema kwamba huenda maafisa wa ngazi za juu wakapoteza nyadhifa zao. Kufanikisha hatua hii, hata hivyo, kunatarajiwa kuwa na vikwazo vyake, haswa ikikumbukwa kuwa huduma hizi mbili zipo katika kipengele cha kikatiba kuhusu usalama wa taifa. Kulingana na katiba, mabadiliko katika vyombo vya usalama wa kitaifa yanafaa kufanywa bungeni. Hivyo basi, wanasheria wanatarajiwa kuisubiri mabadiliko haya katika mahakama. Japo ripoti inayopendekeza mabadiliko haya bado haijawekwa wazi, inakisiwa kuwa iwapo hatua hii itachukuliwa, maafisa wa polisi waliojiunga na huduma kabla ya mwaka wa 2014 watalazimika kurudia mafunzo katika chuo cha mafunzo cha polisi cha Kiganjo. Ingawa hoja hii bado halijawekwa wazi na wahusika wakuu, kunaonekana kuwa na tofauti za kimawazo baina ya wahusika hao, huku mwenyekiti wa tume ya huduma kwa polisi Johnston Kavuludi akionekana kulikwepa mjadala huu.
We have not discussed here any matter relating to merger, and it will be proper when you will be addressing, or when the public will be addressed on any aspect of reforms today and tomorrow, to ask that question there to find out if what you are suggesting is anywhere.
Kwa sasa macho yote yanaelekezewa Rais Uhuru Kenyatta atakapohudhuria siku ya pili ya kongamano hili linaloendelea katika taasisi ya mafunzo ya uongozi hapo kesho. Nikiripotia KTN News, jina langu ni Ibrahim Karanja Mwaura.
Na siku moja baada ya wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Bungoma kuandamana kumtaka gavana wa Bungoma kuwapa mgao wa bajeti ambao hawajapokea kwa muda wa mwaka mmoja, wawakilishi hao sasa wameanza mikakati ya kumfurusha gavana huyo. Willy Lusige na taarifa hiyo.
Mara kwa mara tumezoea kuwaona Wakenya wakiandamana kulalamikia matatizo mbalimbali yanayowakumba, lakini kwa mara ya kwanza wawakilishi wa wadi katika kaunti ya Bungoma waliandamana hadi kwenye ofisi ya gavana wa kaunti hiyo Wycliffe Wangamati kulalamikia kuzembea kwake katika kutoa mgao wa bajeti.
Tukatembea polepole kwa miguu hadi kwenye afisi yake. Tukaketi kule tukimsubiri ya kwamba aje, huenda akapate kusikia kwamba viongozi wenzangu wameniita, wamefika kwenye afisi yangu, lakini hakuja.
Wanadai kwa zaidi ya mwaka mmoja hawajakuwa wanapokea hela za kufadhili miradi ya wadi wanazowakilisha na kile wamekuwa wakipokea ni ahadi hewa kutoka kwa gavana huyo.
For the last 1 year, the people of Bungoma have not witnessed any project being implemented. We've not even built a toilet anywhere. We've not sunk any borehole anywhere. We have not constructed any road anywhere. Dispensaries are in shambles.
When people are dying, there are no drugs in hospitals. There's nothing that is going on. Our CEF projects in the wards, nothing has been done so far. We passed a supplementary budget. We have passed the main budget. We have done again another supplementary. No project has been implemented so far up to this time as we speak.
Sasa wamechoshwa na ngoja ngoja za gavana na wameanza kupanga njia za kuwasilisha hoja ya kutokuwa na imani na gavana huyo katika bunge la kaunti hiyo.
We are ready to impeach the governor for incompetence, for gross violation of the Constitution, and violating all the statutes that have been enacted by our National Assembly. And we want to tell him in very clear terms that it is not going to be business as usual. He has failed the people of Bungoma, and we as the people's representatives, we have put him on notice. And we want to tell his henchmen to stop branding MCAs as handout takers.
Kama ni kuenda nyumbani, yeye atangulie na sisi tumfuate. Punda imechoka vile imesemekana, na mnajua tu vile punda ikichoka matokeo yake mnajua inakuwa namna gani.
Pia wanapinga orodha ya majina ya uteuzi wa nyadhifa za hivi majuzi za gavana huyo, ambapo tayari kesi za kupinga uteuzi huo zimewasilishwa mahakamani. Kwa upande wake, gavana Wangamati anawataka wawakilishi wadi hao kuweka tofauti za kisiasa kando na kufanya kazi naye kwa pamoja.
Everyone anaamka anataka kwenda county assembly petition, anataka kwenda kotini. Jameni, we must stop this habit of going to court.
Willy Lusige, KTN News, Bungoma.
Kuzorota kwa huduma za matibabu katika vituo vya afya katika kaunti ya Lamu kumewakera wenyeji katika sehemu hiyo. Na sasa viongozi wa muhula uliopita wameanza kulaumu uongozi uliopo kwa sasa, wakisema umechangia pakubwa hali ya sasa.
Kuwa gavana wa kaunti ya Lamu Issa Timamy amekashifu uongozi wa sasa wa serikali hiyo kutokana na kuzorota kwa sekta ya afya katika hospitali za umma. Kulingana naye, uongozi wa serikali yake ulikuwa umeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa wenyeji wanafurahia huduma bora.
We are seeing a number of dispensaries that the government that I led, we had opened and were functioning, and now most of them are closed down because of lack of staff, lack of medicines. Even the county hospital, the Lamu County Hospital, services have deteriorated. Mpeketoni Hospital, services have deteriorated.
Sasa unapoumwa usiku huwa ni shida kuifikia hospitali pale ilipo na ni mbali na kijiji kidogo. Isitoshe hata ukapata nafasi waweza kuriski kwa maisha yako, kwa sababu utasema wacha niende hata kama ni uliwawe, lakini uliwawe nilikuwa naenda kutafuta matibabu.
Aidha, mwakilishi wa wanawake wa kaunti ya Lamu amewalaumu washikadau katika sekta ya afya kwa kuzembea katika majukumu yao.
Kama hivi hasa referral hospital kama yetu ya Lamu imefifia kabisa, imekufa. Vile ilikuwa miaka 15 tumerudi vile vile. Sasa hivi tunasafirishwa, ukiwa umeharibu mimba unasafirishwa uende usafishwe. Hatuna theater kusafisha mzazi akiwa ameharibu mimba. Hatuna hata theater ndogo tu. Issue kama hiyo haiwezekani, tunabidi usafirishwe. Unataka kupigwa x-ray unasafirishwa.
Huku wenyeji katika kaunti ya Lamu wamekuwa wakilalamikia ukosefu wa dawa pamoja na uhaba wa magari ya kusafirisha wagonjwa kama changamoto kubwa. Omar Abdi, KTN News.
Na tukielekea nchini Tanzania, walemavu nchini Tanzania ambao ni kundi dogo linalokumbana na changamoto kadhaa katika mfumo wa utoaji wa huduma nchini humo wanaandikishwa ili kupewa vitambulisho vya taifa vitakavyowezesha kupata huduma muhimu ambazo zinahitajika ama zinahitaji vitambulisho na kuonyesha uraia wa taifa hilo. Rajab Hassan na taarifa hiyo kutoka jijini Dar es Salaam nchini Tanzania.
Ni asilimia takribani 60 ya Watanzania walioandikishwa na Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, japokuwa ni wachache wenye vitambulisho hivyo. Kutokana na umuhimu wake, mamlaka italazimika kuhakikisha vinapatikana vitambulisho kwa Watanzania wote, na hapa kundi maalum la watu wenye ulemavu wanaandikishwa.
Uzoefu unaonyesha ni muda mrefu tunafanya mazoezi tukiwa mitaani, tukiwa maofisini kwetu, ofisi ya NIDA wilaya Kinondoni. Walemavu mara nyingi huwa wajitokezi, na wajitokezi kwa sababu kulingana na mazingira walionayo.
Mohamed Suleiman kwa mara ya kwanza anaandikishwa katika mfumo wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa, na hivi karibuni atamiliki kitambulisho chake, na ametuambia kuwa isingekuwa rahisi kupata nafasi hii kutokana na hali yake ya ulemavu.
Ukiwa kwenye mkusanyiko wa watu wengi kama hivi, tukiwa tunachanganywa, baadhi ya watu hususan kwa sisi walemavu huwa tunatengwa, kwamba wenzetu wanakuwa wana haraka zao binafsi kuliko ya sisi, na kati sisi wote ni binadamu ambao tuko sawa.
Zoezi hili ni mwendelezo wa mkakati wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa.
Kwa kuweza kutazama taarifa za K.